Jina naitwa Gaudensia Evaristi Mwamboneke, ni HR wa taasisi ya Wounded Healers Organization. Kama mnavyoona tunapatikana Mbeya Forest Mpya. Kwa upande wa Wounded Healers Organization, kwa mafanikio tuliyoyapata ni pamoja na kusaidia waraibu. Tunasaidia waraibu karibu kila mwaka kwa kuwapa mahitaji madogo madogo kama nguo, viatu na chakula. Pia ofisini kwetu tuna baadhi ya waraibu tumewapa maeneo ya kukaa, wanakaa pale pale, huku tukiwafundisha shughuli za ujasiriamali kama kilimo na ufugaji. Na kwa upande wa changamoto, tunapata changamoto kwa upande wa ufadhili, hatuna wafadhili, lakini tunasaidia hivyo hivyo waraibu kwa kupitia umoja wetu. Napenda kuwaasa jamii kwa ujumla kuwekeza kwenye kinga dhidi ya dawa za kulevya, pia na vijana, wazee na watu wa rika zote, kuwa matumizi ya dawa za kulevya sio mazuri. Mtu unapotumia dawa za kulevya, kuna dawa nyingine huwezi kuona matatizo hapo hapo, matokeo yale huwezi kuona hapo hapo. Mimi leo naweza nikavuta bangi alafu nisione zile effect hapo hapo, ila baada ya miaka kadhaa huko mbele unakuta labda nimepata homa ya ini au figo imefeli, najiuliza imekuwaje, kwa nini? Naanza kuwaza nimerogwa. Kumbe inawezekana pia ikawa ni ile dawa ambayo nilitumia miaka kadhaa huko nyuma, mimi nisijue. Kwa hiyo tujitahidi sana kama vijana kuhamasishana tusitumie dawa za kulevya. Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana. Kwa hapo naweza kusema tunaomba serikali iangalie hizi NGO ndogo ndogo, kwa sababu kuna vitu vingi tunafanya kama hivi, hatuna ufadhili, tunajitahidi kufikia sehemu hatu at least tuone kabisa tumesaidia waraibu wengi kwa nguvu zetu sisi wenyewe. Kama serikali ingeweza kutia mkono wake hata kidogo, huenda tungefanya makubwa zaidi ya hapa tu, zaidi ya haya tunayoyafanya. Kama tunaweza kusaidia waraibu 100, tunaweza kusaidia 200, 300, 400 na kuendelea. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali tuangalie kwa jicho la pili kama hizi NGOs ili tuweze kufanya kazi vizuri.